Bwana Yesu asifiwe guys. Namshukuru Mungu sana. Ninasema ni asante kwa ukuu wake na kwa fadhili zake. Hizo masiku sijaweza kuwa pamoja na nyinyi katika maombi. Nilikuja wiki ambayo imepita. Nimekuja nikakuwa mgonjwa. Like singeweza kusimama hapa na kuweza kuongea hivi ambapo ninaongea. So ninaona Mungu. Ninaona Mungu katika maishani mwangu. Namuona Mungu akinifanyia mambo makubwa. Ninasema tu Mungu ni mzuri katika maishani mwangu, kwa maana vile nilivyokuwa wiki ambayo imepita kuanzia Monday mpaka sasa, mi naweza sema nimemuona Mungu. Naweza sema nimemuona Mungu sana. Mi nipo na niko salama, ninatumainia Mungu mko salama kabisa. Ninashukuru Mungu sana. Hapo nimefika tu nasema Mungu apokee sifa. Nasema tu Mungu apokee sifa. Maana kama si yeye singekuwa hivi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Cha muhimu tu ni kumshukuru Mungu kwa kuwa amekupatia uzima. Cha muhimu ni kumshukuru Mungu kwa kuwa amekujalia uko mzima, uko na afya. Hata saa hii sijasikia sawa vile, ninajikaza. Bwana Yesu asifiwe. Niko na vidonda kwa mdomo na niko na jino inaniuma na imenisumbua kwa muda. Nilienda hospitali nikaambiwa siwezi nikang'olewa. Imefura, ikabidi nipewe antibiotic na painkiller. Na mshukuru Mungu because naendelea vizuri, si kama hapo awali. Bwana Yesu asifiwe. Namuona Mungu, namuona Mungu. Sikuwa na nguvu hata za kuongea hivi ambapo ninaongea. Kwa hivyo saa hii ninasema Mungu apokee sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana na Mungu awe pamoja nanyi wakati wote. Naomba hombi uniombee. We uko hapo, uko mzima, uko na afya. Mshukuru Mungu na uniombee pia niweze kupata neema zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mi nimejitahidi because mi nilisikia wito ndani ya moyo wangu na nikasema pasipo kulazimishwa na mtu yeyote, aidha mchungaji, aidha nabii yeyote, aidha nani, hata mamangu nani, nikasema nafaa kumtumikia Mwenyezi Mungu kutoka kwenye moyo wangu bila kufosiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hii hatua ambayo nilichukua haitafurahisha kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua hapo kuna mtu ninafurahisha na kuna mtu ninamkasirisha. Mbali nyinyi nyote ninawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana. Nimesema siku ya leo isipite kwa sababu Mungu amenipa nguvu kidogo, Mungu amenipa neema. Na ndio maana nimesimama hapa ni wewe tuweze kusemesana. Unajua neno la Mungu linasema, Isaya, katika kitabu cha Isaya mstari wa 18, mstari wa 18, mstari wa 18 na 19. Bwana Yesu asifiwe. Unasema, ninaona ni vizuri na I'm sorry guys, sijawaambia majina, siko sawa by the way, muniombee, muniombee.
Ukiwa hapo niombee, najua Baba atasikia. Ikiwa tu unanitakia mema, we niombee, niombee, ninajua Mungu atatenda. Inamisha uso wako uweze kuomba kwa sababu yangu. Mi ni mtu pia. Wakati niko na afya, wakati mwingi ninapenda sana kusimama na wale watu ambaye ni wagonjwa. Basi hata saa hii mimi siko sawa, simameni na mimi katika maombi, na ninajua Mungu Baba atatenda kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Eunice Mutheu ama Madamu Eunice. Ninamshukuru Mungu tu, nasema yeye ndiye Alpha Omega, na hapo nimefika, ninasema ni yeye. Siwezi ongea sana kwa sababu bado sijapona. Hiyo jino inaniuma, imefura na ndani, na niko na vidonda kwa mdomo saidi ya juu, unaona? So ninaamini Mungu. Mahali nimetoka wiki mzima, mahali nimetoka, ninasema Mungu Jehova apokee sifa, na ninajua hako na sababu na mimi, kuna jambo anataka kwangu, ila ni yeye anayejua, mi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kushukuru kwanza ili niweze kuingia katika neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako na kushukuru na kuinua. Ninasema ni asante Mungu wa mbinguni kwa sababu ya kukua pamoja na sisi kutoka siku yote ya Sunday mpaka sasa usiku huu. Bwana wa mbinguni tunakushukuru. Baba, ni saa 8 ya usiku inaenda saa 9 Baba. Mungu wa mbinguni nakushukuru katika masaa haya, kwa maana una mpango mwema na mimi, una mpango mwema na guys. Mungu wa mbinguni uishiaye milele, bariki kila mmoja Jehova, kwa jina la Yesu. Baba, naomba kibali chako, naomba neema yako zaidi. Mungu, hata nakushukuru kwa vile nimekuwa mgonjwa wiki ambayo imepita. Na Mungu umenionekania, umenijalia, umenipa uponyaji. Mungu Baba, ninakushukuru Jehova. Baba, unaweza tu ukanikumbuka katika hile mbegu ambalo nimekuwa nikilipanda katika vile nimekuwa nikiombea watu hapa tu Baba, najua wengi wamekuwa wakipona, wengi wamekutana na uso wako mahalini hapa. Baba wa mbinguni, naomba kupitia katika hiyo mbegu nimekuwa nikilipanda kwako Mungu, hata mimi nikapone. Nataka nipone, niwe mzima, nikaweze kukutumikia zaidi Mfalme. Baba, nipe nguvu, nipe uzima wa mwili huyu, nipe uzima wa moyo. Baba, yaandike majina yangu katika kitabu cha mbinguni, katika kitabu cha uzima, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, nakabidhi hii nyumba mikononi mwako, naiombea na kuifunika kwa damu ya Yesu, na itakaza na kunena utakatifu wako na kunena wema wako kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, niko hapa kutafuta mema na zaidi, ili Baba tuweze kuyaona katika mema ya hinji kwa jina la Yesu. Baba, tenda mema, tenda makuu, tenda maajabu Mfalme, kwa jina la Yesu na kwa Roho Mtakatifu Mfalme. Nyosha mkono wako mahalini hapo ukatende, tenda, tenda zaidi, tenda Mfalme, tenda Jehova, wabariki watu hawa ambao Bwana wa mbinguni wamekuwa wakinitazama. Baba, usiwaache, wabariki, mulika njia zao, Mungu ukawatendee mema. Baba, ukawatendee maajabu, ukawafungulie milango, ukawafungulie gate kwa jina la Yesu Kristo. Milango yao na ifunguke na maombi yao na ijibiwe. Kile wanataka kwa Baba, Baba ukawapatie. Ni kwa jina la Yesu na kushukuru. Amen. Guys, kile unachotaka mbele za Bwana nitazidi kusema katika imani uipokee. Sijui ni nini unataka, naomba kwa jina la Yesu. Hiyo tu chenye tu unataka, hiyo jambo tu ambayo unataka Baba akutendee, atakutendea. Usikufe moyo na usione Mungu ni kama amekuacha. Mungu ako pamoja na wewe. Imagine Mungu hajakuacha. Najua Mungu atatenda. Najua Mungu anaenda kutenda. Amini Mungu hapo ulipo na najua Mungu atatenda. Munisamehe tu, siwezi ongea sana Nimesema leo siku isipite kama sijaongea na nyinyi. Nataka tu tuseme neno na Mungu atawabariki. Naenda kusoma katika kitabu cha Isaya, chapter 1 verse 18 na 19. Nitaanza kusoma aya. Njooni tusemesane, asema Bwana. Njooni tusemesane, asema Bwana. Dhambi zenu sijapokuwa nyekundu sana, sitakuwa nyeupe kama theluji. Sijapokuwa nyekundu kama bendera, sitakuwa kama supu. Bwana Yesu asifiwe. Nikirudi pale nyuma kidogo, katika mstari wa 16 inasema hivi: jiosheni, jitakaseni, ondokeni. Nitarudia tena guys. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, msiwe mbele za usiwe mbele za macho yangu. Uacheni kutenda machoni yangu. Nitarudia tena. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya. Mstari wa 17. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Bwana Yesu asifiwe. Mungu katika kitabu cha Isaya chapter 1 verse 16 inasema jiosheni, jitakaze. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wenye dhambi na wakati mwingine nilikuambia tumesaliwa katika ukoo wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu alikuja duniani ili aje kutuokoa kutokana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisaliwa katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Aje duniani ili mimi na wewe tuweze kufunguliwa, maana sisi ni wenye dhambi na tuweze kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Bwana anasema jiosheni, jitakaseni. Sisi ni wenye dhambi. Kukaa ukijitakaza kila mara na ukiomba, hiyo inakufanya ukae karibu na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi ni wenye dhambi. Wakati unaona mumekosana na jirani wako na hutaki kumsamehea ama yeye hataki kukusamehea, huenda wewe ndiwe unayejua maana ya kusamehea ni nini. We nenda tu msamehe. Maana inaweza kuwa hivyo venye mumekosana, yeye ajui mambo ya kusameheana ni nini, lakini wewe Mungu amekusaidia unajua. Jichukue hiyo dhambi ni kama ni wewe, yaani jichukue wewe ndiye umemkosea. Bwana Yesu asifiwe. Mbadala yake, kisha nenda mbele za Bwana utubu. Kipindi ambacho unaomba, tangulisha maombi mbele zako, utubu, umwambie Mungu, mi ni mwenye dhambi, nimekosana na watu, nimekosea watu, nimetusi watu, Nimekosea watu wengi sana. Hata nikisema wanisamea hawawezi nisamea wote. Mungu ni maana huwezi enda kwa kila mtu tu na kumwomba msamaha, kwa sababu hata wengine hujawakosea, lakini wamekukasirikia na wamekunyamazia. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamekuona makosa yako wakakuchaji, wakasema hata utakuta unaitwa we mchawi na we si mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo wewe chana na wao, we nenda mbele za Bwana, tubu kabisa, jitakaze kabisa, maana maandiko inasema jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, msiwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya. Mungu anatusihi kila wakati tuache kutenda mabaya. Kama uko hapo we ni mtu wa kiburi, wachana na kiburi. Kama wewe uko hapo we ni mtu wa kutenda mabaya kila wakati, jaribu kutenda mema sasa, maana naye Bwana anatuambia wacheni kutenda mabaya, pendeni kutenda mema na ukumbali haki, hukumu katika haki. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema tumpe yatima haki yake na tumtetee mjane. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja ukute wakati mwingine wa mboma utakuja ukute kama mtu amefiwa na bwana yake, ile familia itachukua nafasi kubwa sana na kufukuza yule mama pale kwa mboma. Hiyo jambo haimfurahishi Mungu, maana Mungu anasema mjane na mumfariji, mjane na mpee nguvu, lakini si hali ya kumfukuza. Bwana Yesu asifiwe. Pendeni kutenda mema kila mara. Kama unajua auendanishi kandina maandiko haya ya Mwenyezi Mungu, pandirisha. Bwana Yesu asifiwe. Pandirika. Maana ukisoma pale katika ule mstari tumeanza wa kwanza, mstari wa 18 na 19 inasema aya, njooni tusemesane, tusemesane, kuja tuongee. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe umeishi ukibeba mambaya kwa sababu ya mwenzako, wacha. Mi naweza sema tu, wewe unaonitakia mambaya, chunga sana, maana itarudi kwako mara saba. Unaona? Shimo unaonichimbia ichimbe kidogo, maana ichimbe at least yenye we mwenyewe unaweza toshea, njuu anytime unaweza tumbukia ndani. Maana ukiwa hapo umesimama unatakia wengine mambaya na Mungu haja awaokoe, unafikiria hiyo mambaya itaenda wapi? Sitangeuka na kurudi kwako. Yeah. Katika kitabu ya Zaburi 35 verse 1 ukitelemuka hivyo ukisoma yote pale mpaka uende tu usome yote, inasema Mungu, teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami, toa mkuki na kingao uwapige. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa uko hapo na unanitakia mambaya na kazi yako ni kuniongelelea, mambaya kila wakati. Utaki kuniona nikiwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Hii najua si wengi tu watanipenda. Juu mimi niko tayari hapa kuongea tu ukweli kulingana na neno ya Mwenyezi Mungu jinsi anavyosema. Uko hapo kazi yako ni kushinda ukiongelelea mwenzako na kumunenea mambaya. Ukimwona ako na shida, badala uende umsaidie, ni kumuongelelea, kumuongelelea, kumuongelelea. Ukimwona anavaa nguo moja na hana ingine ya kubadilisha, ni kuongea, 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 kuongea. Ukisikia mama mwenzako amepigwa na bwana wake, unashinda hapo ukienda kuongea, kuongea, kuongea. Basi ukiwa na uwezo wa kumsaidia, we msaidie. Kama una neno mzuri ambaye unaweza mpea nguvu, funga mdomo basi. Jiosheni, jitakazeni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Mstari wa 17 unasema jifunze we kutenda mema, si kila wakati unatendea mwenzako mabaya. Hivyo venye hiyo yote yenye unaongeanga mabaya yake, hujawahi ona jambo mzuri kwake basi. Utaona hata mtu amekaa tu chini, kazi yake ni kuongelelea wachungaji, kazi yake ni kusema wanakaa, wanavaa, wako hivi na hivi. Wewe uko hapo kuangalia mchungaji pasta vile amevaa, ama uko hapo kusikiliza chenye anakusomea. Wacha kuongelelea watu mabaya, mi nakwambia, na wacha kutendea mwenzako mabaya, maana inasema jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa. Unaenda unapata mtu ako na shida, badala umsaidie, ni kuanza kumwongelelea tu. Hauna uwezo wa kumsaidia, nyamaza. Hauna neno mzuri ambayo unaweza toa katika kinywa chako imumbariki ama imumfariji, nyamaza basi. Maana mtu kama mimi ukiniongelelea na kuachia Mungu, na kuachia Mungu. Mwingine umuongelelee hivyo aende akutendee yale ambaye atakutendea. Tunaambiwa wacheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mazuri. Na inajua Mungu ataenda kutenda. Najua Mungu ataenda kuonekana. Kila mara ukienda kwenye maombi, kitu ya kwanza nenda kwenye maombi na utubu. Bwana Yesu asifiwe. Usitangulie kwenda mbele za Mungu kulingana na shida zako na machozi. Enda mbele za Mungu hata umwambie hata shukurani. Enda mbele za Mungu umwambie nisamee, mimi ni mwenye dhambi. Kitu ya kwanza, usitoe maneno mengine kwanza kama hujatoa neno ya msamaha kwenye kinywa chako, kama unataka Baba akusikie. Maana sisi ni wenye dhambi, kwa mkubwa na kwa mdogo, kwa kila mtu sisi ni wenye dhambi. Ndiyo maana Yesu alikuja kwetu ili tuweze kufunguliwa na tuweze kuwekwa huru. Sisi sio wanzuri, sisi ni wenye dhambi. Sasa ukiwa hapo, ukiwa kazi yako unaona huyu unamuongelelea. Unaangalia kwa TV unaona pasta hata umujui, ushaanza kutoa maneno, unaongea, unaongea, unaongea. Ukiangalia James Maina Ng'ang'a ameponya watu wangapi? Ameomba, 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 amejenga, alikuja akajenga Yerusalemu, mahali ambapo tu unaweza enda kupiga magoti na kuomba na Baba na akakusikia. We uko hapo tu unamuongelelea, unaongea, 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 unaongea. Kazi yako tu ni kuona mambaya ndani ya mtu? Huwezi ona kitu kizuri kwake. Kwa nini usione ule wema ambaye amefanya? Kwa nini usione wale watu ambaye amewaponya kansa? Kwa nini usione wale watu ambaye wamepona presha? Kwa nini usione wale watu ambaye wanatoa ushuhuda, mtu akisema nilikuwa hapa, nilikuwa hivi na hivi na nimebarikiwa? Mbona usichukue kitabu uandike hiyo? Kazi yako ni kuchukua kitabu na kuandika mabaya, mabaya, mabaya kila wakati. The same, the same, hapo huko kwa nyumba yako, kazi yako ni kuona tu kila wakati umbaya wa mume wako. Huwezi ona uzuri wa mume wako hata kidogo. Ni kuangalia tu na kuona ile mabaya ambaye bibi yako amekufanyia. Mbona usione hata mazuri? Tangia muoane mpaka sasa hujawahi ona kitu kizuri kwake? Hujawahi ona kitu kizuri kwake? Ni mabaya, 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 mabaya. Hata saa hii mimi ninajua kuna mtu ako hapo tu anasema umbaya wangu, anasema na aka kamama na aka kamutu na aka kamama. Mwingine anasema hiki kimama sipendi kukukiona. We sema tu hivyo. Kuna mwenye anapenda kuniona ambaye ni Mungu na malaika wake. Maandiko inasema jifunzeni kutenda mema. Kujeni, anasema njooni tusemesane. Wewe utakaa na kinyongo, utakaa kama umebeba mabaya mpaka siku gani? Mwingine amebeba maovu ya mwingine, umebeba maovu, umebeba mabaya, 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 hata huwezi kubarikiwa. Ukienda tu mbele za Bwana ni kukumbuka zile shida zenye uko nazo, unaanza kulia. Unaanza kulia. Badala uende mbele za Mungu, basi hata kama utatoa machozi, enda mbele za Mungu utoe machozi hata ya shukrani. Maana ukienda kulia hapo ukijihurumia utasaidikana nini? Na wewe mwenyewe ndio umebeba mabaya. Uko hapo unasema utakangi kuona mtu fulani akiendelea. Utakangi kuona jirani yako akiendelea. Utakangi kuona jirani yako akiwa na ngari ama akiwa na ploti, akiwa na maendeleo. Kazi yako ni kuumwa hapa, kinyongo kinyongo tu. Unakaa na shida. Maombi yako ifiki juu ya ile mabaya umebebea watu. Toa, fungua moyo wako. Haya yote nena mbele za Bwana na utubu. Yeye anasema tukuje kwake na mizigo yote ambao tumebebeshwa na shetani haweze kutupumzisha. Sasa umebebeshwa mzigo wa kuchukia watu na ibilisi. Shetani mwenyewe hatawahi kulipa. Umebeba beba mambo mabaya, mabaya, mabaya. Yaani utakangi hata kuona mtu akiendelea. Kazi yako nataka aishe, nataka hata afunge hiyo nduka, nataka hata afanye. Chunga hiyo shimo yenye unachimba, chimba kidogo yenye unaweza toshea, kwa sababu hujui huyo unayemtakia mabaya amesimama namna gani. Haujui huyo mwenye unamtakia mabaya amesimama namna gani mbele za Mungu. Haujui huyo unayemtakia maovu kila mara. Mwingine anaenda fasting, anaomba maombi mabaya kwa sababu ya mwenzake. Mi kwanza ukiniombea mabaya haitafika. Mungu amenizingira na ukuta wa moto. Haujui huyo mwenye unaenda kuomba kinyume chake. Juu uko hapo, si ati naongea kitu hakuna. Hata hii neno inasema tu ukweli. Jifunzeni kutenda mema. Si kila wakati kazi yako ni kutendea mwingine mabaya. Tunaongea na wewe saa hii. Ukingeuka hapo ukienda tu umeniwacha hapa, hata tu hours sijaisha. Umepatana na mwenzako ama we mwenyewe umetoa miguu yako, umeenda kwa rafiki yako, umeenda kwa mwingine, umeenda kumwambia unajua fulani yako hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Umelipwa nini? Si umenisema mabaya, umelipwa nini? Umesema mwenzako, umelipwa nini? Kama unaona wachungaji ni wabaya, basi waombee wakuwe wazuri kama wewe. Kazi yako si kusema oh, huyu anakaa, huyu anakaa. We ndio mzuri. Kama we ni mzuri, mbona usitoke huku duniani uende ukakae huko mbinguni na Yesu?
Kwenye katika mkono wa kuume wa Mungu Baba kama wewe ni mzuri? Sisi ni wenye dhambi na ndio maana tuko na katika hiyo dhambi. Yesu anaenda kutukuzwa ndani yetu, Mungu anaenda kutenda. Jifunzeni kutenda mema, si kila wakati kutenda mabaya. Katika kitabu ya Mhubiri inasema kila kitu yote na wakati wake. Ni wakati wa kutenda mema, wewe uko tu hapo na kutenda maovu na kutenda mabaya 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 tu juu ya mwenzako. Utakangi kuona mwenzako akiendelea, utakangi kuona jirani yako akiinuka. Hiyo mabaya yote umebeba kwa sababu ya watu, wewe, mi nakuambia hiyo ndio inafanya tu uhangaike. Weka chini, wacha kubebea wenzako mabaya, wacha kufurahia wakati wenye umeona mwenzako ako kwa shida. Unafaidika na nini? Isipokuwa hasara tu. Unafaidika na nini? Wakati umeona jirani yako analia, wakati umeona mama mwenzako amepigwa na mume wake, wamepigana wamepigana mangumi, wameumizana, wametupiana nguo nje hivyo, hata afadhali hivyo kameenda. Unasaidika na nini? Huyo mwenye unafurahia huyo juu ameenda amepigwa, ameumizwa, ameteswa na bwana yake, uko hapo unafurahia. Mi nakuambia hivi, huyo huyo tu akipatana tu na msamaria mwema, kwa mfano apatane na mtu kama mimi, nimwambie neno la Bwana linasema hivi na hivi, na tuinue mikono juu, hiyo kilio chenye analia itarudi kwako mara saba. Ndio uniambie, kwa hiyo mambaya yote unafanya inakusaidia na nini? Unafaidika na nini? Anyway, ni faida gani ya saa unapata ndani yake? Hakuna, hakuna. Ni kama kupiga umbwa rangi, kukuna ngite langi na hata ing'ari, na unachukua brush unaosha umbwa, unaosha umbwa na ing'ari. Kazi yako ni kutenda mabaya. Maandiko inasema jifunzeni kutenda mema, si kila wakati ni kutenda maovu maovu. Kazi yako ni kutegea mwenzako akifua manguo unaenda kumchafulia. Kamba yako hutaki inguswe. Mambo mingi mambo mingi unafanya mbaya mbaya mbaya, wachana nayo, haitakusaidia. Huwezi kaa na amani kwako, maana unataka kukumbuka ile maneno yenye utaenda kusema kwa wenzako kuhusu jirani. Wewe wachana na mambo ya jirani bwana, angalia mambo ya kwako na Mungu, maana Mungu anasema na tujifunze kutenda mema. Wakati umeona mtu amekosa, basi muongereshe, muongereshe, mtoe kwa hiyo umbayo, umpeleke katika njia njema, na Mungu atakubariki. At least hapo Mungu hata atakubariki. Lakini si tunapata mtu analia, badala umpanguse machozi, unaendelea tu kumgonga tu aendelee kulia. Ah, ah. Mm. Nakwambia mimi hata usiponipenda, kuna yule ambaye anaonipenda, ananipenda milele na hawezi pandilisha upendo wake kwangu. Wewe badala uende maombi, we mwenyewe uende usaidike, we mwenyewe kibinafsi uende mbele za Bwana na shida za kwako. We unaenda mbele za Bwana na kwenda kupeleka mashtaka juu ya wengine. Hiyo maombi hata iwezi fika, iwezi fika. Utaona mtu amenyamaza ni kuomba anaomba Mungu. Si ndio? Na hataki maneno mengi, lakini we utakuja umuite ye ni mchawi na uende upige magoti uombe ukimkemea, itakurudia. Kwanza mimi ukiniombea maombi machafu, maombi mambaya, maombi ya kuniletea mambaya mimi, ikurudie kwa njia saba. Fanya dua, na maombi yako kibinafsi, lakini si ati uniombee mabaya. Wacha kuombea wengine mabaya, wacha kutakia mwingine mabaya, wacha kufurahia kwa sababu umeona mwenzako ako kwa shida, msaidie. Na kama una kitu ya kumsaidia, funga mdomo basi. Maana hayo yote yenye unatenda maovu maovu haitakusaidia. Maana ndio maana maandiko inasema jiosheni, jitakaseni, jiosheni, jitakaseni. Kujiosha na ujitakaze ni uende mbele za Bwana, ama ujiite ka mkutano, uchukue kiti ukae na uchukulie Mungu kiti umweke hapa, umwambie Mungu basi kaa hapa tuongee. Mwambie Mungu, mi ni mwenye dhambi, mi nafanyanga hii, nafanya hii, nafanya hii, nafanya hii. Sisi wote ni wenye dhambi, hata mimi ni mwenye dhambi, mi nimemkosea Mungu, na ndio maana niko hapa naongea haya ili naye Mungu aweze kunirekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Jifunzeni kutenda mema, jifunze kutenda mema mbali si mabaya. Jifunze kutenda mema bali sio mabaya. Unaona huyu ambaye unaotengeneza mabaya unamwandalia, unajua haje akienda mbele za Bwana, hiyo mabaya unafikiria itaenda wapi? Itarudi kwako. Yeah. Lakini kama hautamtakia mabaya, naye Mungu atakuprotect. Maana mimi hautanichimbia shimo mi niingie, we ndio utaingia mwenyewe. Kwanza utaingia mzima mzima. Sahii kuna mtu halali kwa sababu ya mwenzake. Kuna mtu hataki kulala juu yako, anafikiria vile ambapo atakuangamiza ama ataangamiza familia yako. Mtu kama huyo akitenda hayo imrudie kwa njia saba. Kuna mtu saa hii anangoja masaa isonge aamuke mapema saa 11 aende afanye ukarabati wake na takataka zake, simrudie kwa jina la Yesu. Kutenda mabaya itakusaidia na nini? Unachukia mwenzako, hajawahi kukosea, hajawahi kuuliza chochote, wala mchukia tu, utakangi kumuona. Kwanza unafurahianga sana ukimuona akiwa kwa shida. Wewe unafurahianga kwa sababu mwenzako ako na shida. Pandilika, pandilika, mi nakwambia, unipende usinipende, unichukie unichukie, mi nakwambia pandilika. Maana hiyo mabaya yote yenye unafanya haitakusaidia na haina faida yoyote. Hata maandiko inasema maombi ya mwenye dhambi ni makelele mbele za Mungu. Kwanza nikijua tu mimi ninapiga kelele kwanza, nitarudi tu niende kwanza nitubu, nimulilie Mungu, Mungu nisamee, Mungu nisamee, mi nimekosa, nimekosea watu, hata wengine sikuwakosea, yote natubu. Kazi yako ni kuongeanga tu kuhusu wachungaji. Huyu basi we kuwa mchungaji na ukuwe mchungaji mzuri. Kama wachungaji ni wambaya, unasema kanisa fulani ni mbaya, hata sitakangi kwenda huko. Na ukiangalia mwenye unasema ni mbaya, Mungu amemuinua sana, na wewe uko chini kabisa, uko tu hapo chini, umekatalia hapo chini. Ile mabaya yote umekuwa ukitendea watu, umekuwa ukitendea wenzako, yamekufunga, uko hapo chini. Na chuki, utakangi kuona mtu akiendelea, na kiburi, matusi, maneno makali makali inatoka ndani ya kinywa chako. Na huyo mwenye unamsema huyo amebarikiwa, anaendelea, kanasonga, yeye anazidi kusonga mbele, na wewe umekwama tu hapo chini. Kazi yako ni kuongea huyu, unaongea huyu. Ukiona Yaani hata sijui niseme nini. Kama niko hivyo, Mungu mimi unipandilishe. Mi Mungu nipandilishe mimi. Hata mtu anakosa amani ili akakutendee maovu, ajitendee mwenyewe. Maandiko inasema na njooni, njooni tusemesane. Bwana asema hivi, njooni tu tusemesane. Mungu awabariki sana na Mungu atusaidie. Mungu atusaidie tujifunze kutenda mema. Tujifunze kutenda mema kila wakati na tujifunze, tujioshe, tujitakaze, tupate kibali mbele za Bwana. Maana mimi nitaenda mbele za Mungu nijitakaze vizuri, nijifue vizuri, nifue hiyo uchafu yote ambao shetani anajitukuza kutoka kwangu. Kwa nini? Kwa nini unakubali wewe shetani akutumie uende uchukize mwenzako? Unakubali kwa nini shetani akutumie wewe uende ukalilishe mama mwenzako? Yeah. Unafanya mama mwingine analia, anahangaika, anahangaika juu yako, anateseka kwa familia yake juu yako wewe na maovu yako. Mbona ukakubali? Shetani atakulipa nini? Maana hapo huwezi sema tunamtumikia Mungu. Pandilika. Mungu anasema na tujifunze kutenda mema. Si kila wakati unafanyia mwenzako mabaya, unainuka kinyume na familia yako. Hutaki kuona dada yako akiendelea, hutaki kuona ndugu yako akisonga mbele. Hata kama ni kwa kanisa, umeona brother fulani anapendwa sana na bishop, wivu umekushika, umesumbuka, umepiga magoti, umeomba kinyume chake, unasaidika na nini? Wachana na hiyo, wachana na hiyo kabisa. Mi nakwambia haitakusaidia, na hiyo ndio inafanya hata maombi yako isifike. Hiyo ndio inafanya hata maombi yako isijibiwe. Tunaomba, unaomba na uko tu mahali pamoja, usongangi. Jiulize ni kwa nini? Ni ile mambaya umebeba, wachana nayo, pandirika. Ukiangalia mkoasha kama 10 ama 20 hata zaidi, lakini kuna asha mmoja chap chap, yupo asha mmoja chap chap. Bishop akiitana kidogo, mshirika akiwa na shida pale, akianguka kidogo, akipatwa na jambo, ule asha amekimbia. Yule asha akapendwa sana na kanisa na akapendwa sana na bishop kwa sababu ya matendo yake mema na ile bidii yako nayo. Sasa wewe ukamwangalia ukashikwa na wivu, kinyongo, ukasikia vibaya, unaenda unapiga magoti kinyume chake. Wacha bwana, maana huwezi endelea. Kwanza hiyo maombi unaomba mabaya kwa sababu ya mwenzako, utakaa tu hivi mahali pamoja na utawahi toka. Maana hiyo mbaba hasikiangi. Baba yetu ni baba mtakatifu, ni baba mzuri, hasikiangi hiyo. Anasikianga ile mambo mazuri, hasikiangi hizo. Hiyo ni mabaya yale ambayo Mungu anatuambia tuachane nayo ili aweze kusikia maombi yetu. Tafuteni mema, wala si mabaya, mpate kuishi. Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama asemavyo. Omba ukitafuta mema. Tafuta mema kwa sababu yako kibinafsi. Tafuta mema kwa sababu ya wengine. Lakini si tunaenda mbele za Mungu naenda kutaja mabaya, mabaya, mabaya. Wengine ulimi ni mkali, wanatoa maneno machafu kwa kuhusu makanisa, wanatoa maneno machafu kuhusu waombezi, kuhusu wachungaji. Unasaidika na nini? Maandiko inasema tafuteni. Hiyo ni kitabu ya Amos chapter 5 verse 14. Tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi. Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama asemavyo. Bwana anataka tutafute mema lakini sio mabaya. Mimi hakuna haja niende mbele za Mungu kwa sababu yako kinyume chako, hapana. Kama nitaenda mbele za Bwana nijiombee mimi, na katika ile maombi yangu after kuomba utendekewe na jambo mbaya, ni wewe mwenyewe kibinafsi, wewe ndio unatenda hiyo maovu na ikakufuata mwenyewe. Maana kama utakuja unifanyie maovu na Mungu akuje aniepukanishe nayo, inarudi wapi? Inarudi kwako, inabaki to the sender kwako. Wache hizo Bwana. Jifunzeni kutenda mema. Tujifunze kutenda mema ili mema iweze kutufuata, lakini sio mabaya. Hukumu dhambi ukitenda haki. Mi napenda kufanya kitu ambacho kiko na faida kwangu. Siangaliangi siku ya leo, naiangalia kesho yangu pia. Unafurahia juu ya huyo jirani yako amepigwa na Bwana. Unafurahia kwa sababu watoto wake walianguka mitihani. Unafurahia kwa sababu watoto wake hawakwenda shule, walifukuzwa. Unafurahia kwa sababu ya ile mambo ambayo unaona mwenzako anapitia. Chunga sana, inaweza ikapandilishwa ikatoka kwake ikakuja kwako. Chunga. Kama hauna neno kutoka kwa kinywa chako ya kumbariki mwenzako, funga mdomo yako. Kama hauna uwezo wa kumtoa kwa mabaya umlete kwa mema, basi funga mdomo, maana unajiletea shida maishani yako chini ya jua hii. Hakuna haja nikufiche, na hakuna mtu ambaye husimama na kuongelelea mwenzake, mtu yeyote ule, kwani Mungu si yupo? Mungu yupo na anatetea watu wake. Mungu hanyamazi wala hafungi macho. Mungu anatuona na kila kitu yote ambayo inayotendeka katika maishani mwetu, Baba ako pamoja na sisi, Baba anatutetea. Kwa hivyo kama uko hapo, badilika. Kama unanitakia mabaya, chunga, itakurudia. Ukinichimbia shimo, chimba shimo ambaye unaweza toshea. Anytime unaweza tumbukia ndani, wewe na vitu vyako vyote, wewe na kila kitu yako. Mutakie mema, hata kama yeye hakutakii mema. Usilipe umbaya kwa umbaya. Sikiza, usilipe umbaya kwa umbaya. Huyu anakutakia mabaya, we mtakie mema. Unihukumu na mimi nikuhukumu, kutaendaje? Wacha akutakie mabaya, wewe mtakie mazuri. Wacha kuongelelee, we usimuongelelee, we nyamaza. Wacha kuchafulie njina, we nyamaza. Mungu atakutengenezea njina kesho. Mungu atakutengenezea njina. Unalia saa hii, kesho hautalia. Mungu atapandilisha anga. Mungu atapandilisha mambo.
Utazidi kulia. Hivyo wamekuharibia jina, mimi nakwambia. Hivyo wamekuharibia jina ukaonekana wewe si mtu, ukakosana na huyo boss. Ukakosana na bosi wako akakuona wewe ni takataka. Wewe chana na wao. Mbali na wewe usiwatakie mabaya. Kama unataka baba akusikie na baba akutetee, simama tu kwa wema. Mungu ako pamoja na wewe. Maana Mungu anatuambia tutende mema. Tutende mema na tujifunze kutenda mema, na mema yatatufuata. Nimesoma kitabu hiyo ya kwanza ya Isaya na nimerudi tena nimesoma katika kitabu ya Amos. Wewe unanitakia mabaya, mi niko mbele za Bwana, nijitakaze, aweze kuniondolea hiyo mabaya yote ambayo umeniwekea. Tujifunze kutenda mema. Wacha kuinukia mwenzako, maana hauna faida, hautasaidika. Unachoka koo yako ukiongea ukiongea. Nyamaza wewe, mwachie Mungu. Wacha kuonyesha Mungu ati tunajua vita. Hakuna vita zenye tunajua. Mungu ndiye huwa anapigana badala yetu. Kazi yangu tu ni kukunja mikono yangu na ninyamaze, nimwangalie baba apigane. Mi sina time. Sina time. Wachimba shimo, baba ataniepusha na hilo shimo. Baadaye utaingia mwenyewe. Wewe chana na wao. Wacha wakuinukie, wacha wakuharibie jina, wacha wakufanyie chochote kile wanafanya, wewe waachie Mungu. We piga magoti, jitakaze, jioshe, muite Mwenyezi Mungu. Mungu atakusikia, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Wacha kudharau kwa sababu anakuona na kanguo kamoja. Wacha wakutakie mabaya, wacha hata wakuharibie, wachana na wao. Kile wanatafuta watakipata. We simama na Mungu wako, simama na haki, usitingisike, usiseme Mungu hakupendi. Hapana, Mungu anakupenda. Tukumbali haya yote ili yakuja yaondoke, because tuko chini ya jua. Wakati nimekaa chini nikaanza kukusema ubaya wako, ninasaidika na nini? Ninasaidika na nini? Sina faida yoyote. Na kama utamulilia Mwenyezi Mungu, ujitakaze, ujioshe, yale yote ambaye nimekutakia yatabaki to the center. Imagine, yatarudi kwake kwa njia saba. Sasa kuna haja gani? We simama mbele za Mungu na utubu, na Mungu atakusikia. Tubu niaba yao, jitakaze, jiosheni mbele za Mungu, toeni hofu, Baba anawapenda na Baba ako pamoja na nyinyi. Wakati mwingine unaweza ona kwa biashara yako ama kwa ploti mahali unakaa, wewe umenyamaza tu, lakini watu watatokana na uko wawekelee mambo, wakuwekelee, wakuwekelee, waongee, wakuwekelee, wakuwekelee, na inaweza kuwa walikutega tu na neno moja tu, na hiyo neno moja ikaenda ikazungukana ikazaana, na wewe hukujua, wanakuja kukuletea matusi. Unashindwa, watu wote kwa mtu mmoja wanakuletea vita. Waachie Mungu. Unaona hivyo wamekuharibia jina. Kulala kuamka utakuta baba ametengeneza jina yako. Utakuta baba ametengeneza jina yako. Angalia mtu kama James Maina Ng'ang'a, hii channel ya Sasa TV. Amechafuliwa jina aje? Si bado yupo anaomba Mungu wake na anamusikia. Sasa yeye hawapei masikio, amewaachia Mungu andili na wao. Unajua ukimaliza kuachia Mungu jambo, usirudi nyuma kuangalia Mungu amefanya nini. We achia Mungu, we nenda zako. Yeye bado anazidi kumuomba Mungu na Mungu anazidi kumuita. Wako pamoja na Mungu, wako hivi wanazidi kuongea na yeye na ujui wanasemesana aje na Mwenyezi Mungu. Na we kazi yako uko hapo na kuhukumu, kuhukumu, kuhukumu. Hapana, usizoee kuhukumu watu. Jizoeshe kutenda mema. Jizoeshe kuona mema kila wakati, kila wakati. Mbarikiwe sana.
Na muwe na usiku mwema. Barikiwe sana.